Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Kioo cha Hoja hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Upande wa pili niko na mwenzangu Rebecca Muiruri. Beki, kufikia sasa watazamaji, wakulima, wafanyabiashara wanasemaje kuhusu mada yetu ya siku?
Watazamaji wametuma maswali na pia maoni yao kuhusiana na mada hii, na kuna mmoja kwenye mtandao wa Twitter ambapo tulikuwa tumeuliza, je, unadhani bei ya chakula inaweza kupunguzwa vipi nchini? Kuna mmoja anaitwa Obongo Mbuya anasema inawezekana tu kama ufisadi katika hii nchi utamalizwa. Kuna mwingine ambaye anaitwa Yonam Panyako ametoka Western Kenya anasema agriculture being a devolved function to the counties, there is need for public participation to know the real challenges farmers face and get the appropriate solution. Pia vile vile kuna katika jumbe fupi ambapo tulikuwa tumeambia watu watume jumbe fupi, kuna mmoja anasema inapaswa kuwekezwa kwa kilimo biashara haraka sana. Mimi ni Arimi Lawrence kutoka Budalangi Sub County. Kuna mwingine anasema vyakula vingi sana vinaharibika shambani. Kuna mwingine anasema kweli sisi hapa Kajiado bei ya nyanya ni bure. Kuna mwingine anasema hifadhi ya chakula itasaidia. Mwingine anasema bei ya chakula itapungua iwapo uzalishaji ile wanaita lean production utaongezwa kwa kikubwa. Huyu ni Hat kutoka County 004 kule ni Tana River nikidhani. Kuna mwingine anasema Dr. Dagaya kutoka Msambweni County ya Kwale anasema naonelea bei ziwe wastani ili tuweze kukidhi mahitaji kwa msimu huu wa COVID-19. Kuna mwingine anasema kutoka Kilifi County amesema none is done, hakuna chochote ambacho kimefanywa kule. Kuna mwingine anasema ili kupunguza gharama ya chakula nchini, tiba ni kupunguza bei ya pembejeo yote ya ukulima. Huyu anaitwa Kinuthia akiwa Nyahururu. Mwingine anasema serikali kuacha kulipisha ushuru kwa wakulima wa humu nchini. Huyo ni Tuse kutoka Isiolo. Kuna mmoja ameuliza swali. Mimi ni Abraham Majinda, swali langu ni hili, serikali ilikuwa inawafuatilia swali langu ni hili, serikali ilikuwa inafuatilia inahakikisha kwamba wakati wa korona watu wanauza vyakula bei nafuu vile unasema? Nikidhani swali hilo linaelekezwa kwa mgeni wetu. Kuna mwingine anasema Zubeda, shamba zetu ziliathirika na mafuriko, tuliahidiwa ridhaa na Wizara ya Kilimo, hadi sasa hatujapata. From Chemusian kutoka kule Uasin Gishu. Kuna mwingine anasema kuna shida ya mkulima juu serikali wamesema tu na baadaye hawafuatilii walichosema. Chakula bei kupungua ni wakulima kukua wengi. Hili ni jibu la mwisho. Anasema chakula bei kupungua ni wakulima kukua wengi na wakufanya kwa ofisi kukua wachache. Zubeda, tuvalie gambuti sasa.
Shukran sana Rebecca akiwa anapokea maoni yako ambayo ni mazuri na mazito kweli, na ndiposa leo tuko na katibu hapa studioni. Katibu, labda kwa kutuelekeza kwa haya maswali ambayo yameulizwa na mtazamaji, hapa nchini tunafanya kilimo cha aina gani? Wakumbuka yule mkulima ambaye alizungumza na Elvis hapo awali, alisema kwamba imefikia wakati ambapo wanaona kwamba ni kama tunafanya kilimo cha tumbo tu, si kwamba kile ambacho kitatuweka katika picha ambayo tunasema kama taifa tuko sawa, tunaweza kujitosheleza. Utafika wakati kwamba tujitosheleze bila hata kutegemea vyakula kutoka nje, kuagiza vyakula kutoka nje, kwa sababu tuna ardhi yenye rutuba. Iweje kwamba kila wakati tunategemea kuagiza vyakula kutoka nje? Ni kwamba kilimo chetu hatuendeshi vile ambavyo inastahili, hatujui tunachokifanya, au serikali haijahamasisha umma vile ambavyo inastahili.
Kwanza Zubeda, ni kufahamishe tu kwamba ulimwengu mzima nchi ambayo inajitosheleza kwa mahindi ni Amerika na Brazil na Argentina na Ukraine. Wengine wote hawajitoshelezi, inabidi waagize. Nchi ambayo inajitosheleza kichakula 100% ni Amerika na Ufaransa. Kwa hivyo ile kwamba kuna mapungufu hapa na pale ni kawaida, kwa sababu mazingira yetu hayawezi kukuza vyakula vyote. Na sisi kama wizara tumefanya utafiti na tumeona kwamba kuna sehemu za mahindi, kuna sehemu za mtama na mawele, kuna sehemu za samaki, kuna sehemu za ng'ombe na kuna sehemu za mchele. Kwa hivyo kulingana na takwimu zetu tunajua kiasi cha mchele ambacho tunaweza kuzalisha na tunajua pia kiasi cha mahindi ambacho tunaweza kuzalisha kutokana na mazingira yetu na mchanga wetu na hali zetu ambazo tuko nazo. Niseme kwamba na bila wasiwasi kwamba tunajitosheleza chakula 75% mpaka 80%, na hii 20% ambayo tuna import ni ile kwamba bado tunajaribu kuboresha kilimo chetu. Kama unavyojua, kilimo chetu ni kilimo ambacho ni cha wakulima wadogo wadogo, na wakulima wadogo wadogo huwa kilimo chao kina gharama na hakitumii ile tunaita mechanization. Katika mikakati yetu ambayo tunaileta na iko jikoni inapikwa katika cabinet, ni kujaribu kufanya mashamba makubwa makubwa katika ardhi ambayo imebaki, hasa ardhi ambayo inamilikiwa na taasisi za serikali. Kwa hivyo utaona hivi karibuni kwamba kuna wawekezaji wanaalikwa waje wawekeze katika sekta ya kilimo katika mashamba makubwa makubwa, yaani shamba isiyopungua ekari 2500, na tunatarajia kwamba pengine tuwe na mashamba zaidi ya 50 mashamba ya aina hii ili tuweze kuboresha ile productivity. Bado ardhi ipo, lakini kwa sababu tunaigawanya gawanya inaathiri chakula chetu sisi, hali yetu ya chakula sisi wenyewe. Na pengine katika kushirikiana na kaunti na Wizara ya Kilimo tuweke sera kuhakikisha kwamba hatugawanyi gawanyi chakula na hatuendi zile sehemu za kilimo ndio tuende kuweka estates huko, kwa sababu hiyo inatuletea shida baadaye, kwa sababu hatuwezi kuzalisha chakula bora. Lakini kwa sasa katika pia ni kumwezesha,
Katibu, kabla hata usonge sana, naomba nikuulize hili swali kwa lile ambalo umelisema. Umesema kwamba kama taifa tunajitosheleza kwa vyakula kwa 70% hadi 80%, lakini mara ngapi ambapo tunaona Wakenya wakisubiri kupewa misaada kwa sababu ya ukosefu wa chakula kila mwaka? Ripoti ngapi zinatolewa katika vyombo vya habari kwamba Wakenya wanaumia, hawana chakula, gharama, bei ya chakula inapanda juu kwa sababu chakula hakitoshi humu nchini. Swali la pili, kwa lile ambalo umelisema kwamba wawekezaji wataanza kuwekeza katika mashamba makubwa, tumetenga kama taifa pesa ngapi kuweka katika hii miradi ya kunyunyizia mashamba maji? Kwa nini hiyo miradi haijaweza kumlisha Mkenya, haiwezi kumtosheleza mwananchi? Swali la tatu, kwa lile ambalo umelisema kwamba Wakenya ni wakulima wa mashamba madogo madogo. Si hilo nilitaka kuliuliza. Nilitaka kuuliza, umesema kwamba Kenya haina uwezo wa kuweza kulima kila kitu kwa mfano. Iweje kwamba hatuna hata kilimo kimoja ambacho tunasema Kenya inajivunia kwamba kilimo cha mahindi ni kimepanuka, kiko sawa, tuko katika hali sawa. Iweje kwamba hatuna hata kilimo aina moja ambayo tunaweza kujivunia kama taifa kwamba hapo tuko sawa, tunasifiwa ulimwengu mzima kwa hilo? Iweje hivyo?
sisi ndio tunaongoza katika kusafirisha chai. Kwa hivyo kiko kilimo kimoja ambacho tuko mbele, na pia katika kahawa pia tulikuwa mbele, kukaingia changamoto, lakini tunarekebisha. Lakini Kenya kwa 10% ya Wakenya huwa wana changamoto za chakula sana katika sehemu kame, na ndio maana serikali kupitia ushirika wa World Bank tumewekeza sana huko sehemu za Northeastern miaka hii miwili mitatu. Unaona barabara, miundo msingi, vidimbwi, boreholes zinachimbwa kuhakikisha kwamba zile sehemu zinafunguka na chakula kinapatikana na zile changamoto ambazo zimekuwa sehemu hizo zinapungua. Tukisema kuna janga la njaa, mara nyingi huwa zimetokea sehemu hizi za Northern Kenya, Northeastern Kenya, na mara nyingi huwa ni kwa sababu ya ukame, na haimaanishi kwamba chakula huwa hakipo hapa nchini kabisa. Chakula huwa kipo, lakini changamoto huwa ni ule usambazaji. Inaweza kuwa mtu Turkana hana chakula, lakini ukija Trans Nzoia mahindi yapo. Kwa hivyo tunawekeza katika miundo msingi kuhakikisha kwamba chakula kinaenda katika zile sehemu ambazo huwa zina changamoto. Lakini pia sehemu zile sahihi baada ya county governments kuja zimefunguka. Unaona kuna irrigation katika sehemu za Marsabit, kuna irrigation katika sehemu za Samburu, kuna irrigation katika sehemu za Turkana, sehemu ambazo zamani Hazikuwa na hiyo miradi ya irrigation. Lakini katika haya mashamba makubwa makubwa ambayo nakuambia Zubeda, sio lazima irrigation. Hii Kenya mimi naamini kabisa kwamba tunaweza kujilisha kwa mvua tu inayonyesha. Kuna wakulima ambao wana uwezo wa kulima na mvua milimita 300 kwa mwaka, inatosha hiyo kuzalisha chakula. Ukienda hapa Timau ambayo ni sehemu ambayo inapata milimita 300, kuna mashamba makubwa ya ngano, kuna mashamba makubwa ya kanola, kuna mashamba makubwa ya mazao mengine kama green grams na chickpeas. Kwa hivyo ardhi yetu inatosha. Muhimu ni kuwawezesha wakulima kiujuzi ili waweze kulima katika mazingira walionayo, na ndio maana mikakati yetu sana imelenga katika capacity building program katika hizo value chain. Kwa hivyo hivi sasa katika kaunti zote sisi tunaushirika na counties katika miradi ya NARIC, katika miradi ya Kenya Climate Smart Agriculture, katika miradi ya Drought Resilience and Livelihood Support Program ambazo ni za huko Northern Kenya, Smallholder Irrigation Projects ambazo pia ni za huko Northern Kenya, kabisa kushirikiana na kaunti kuhakikisha kwamba tunaboresha uzalishaji. Lakini kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba mkulima ana ule uwezo wa kuzalisha kisasa.
Na katibu, kwa sekunde 30 kwa sababu muda umetupa kisogo, kuna wale ambao wanasema serikali iwape mikopo na hiyo mikopo iwe kwamba hawalipi riba, kwa sababu wengi wao wanasema hawapati faida mara nyingi ili iweze kujilipa. Je, kuna huo msaada ambao wanaweza kuupata ili kuendesha kilimo humu nchini? Wengi wao wanasema pia hawajui wanapoenda kununua mbegu ni mbegu gani wanazostahili kununua. Kwa ufupi sana, utawajibu vipi?
Serikali imeweka taasisi za kupeana mikopo. Kuna Commodity Fund ambayo inapeana mikopo, kuna Agricultural Finance Corporation ambayo inapeana mikopo, na pia kuna banki zingine ndogo ndogo ambazo zinaitwa microfinance ambazo pia zinapeana mikopo. Muhimu kabisa ni mkulima alime with a business plan ili aweze kuonyesha kwamba analima kibiashara na faida itapatikana. Na pia kwa sababu kuna majanga, ni muhimu pia wakulima wetu, tumeleta mradi wa insurance hapa katika wizara ili kuwawezesha wale wakulima, pengine kama kutakuwa na changamoto katika uzalishaji, pengine ukame, pengine mbegu hazikutokea vizuri, aweze kuregeshewa na insurance. Na kuanzia miaka 3 iliyopita tumeanza kulipa watu kupitia insurance wale ambao wanapata hasara. Hii yote tunafanya ili kuwaelimisha wakulima wetu kwamba wakati wanalima wasilime kizamani, walime kisasa, na wahakikishe kwamba zile institutions ambazo zimewekwa kuwawezesha wao na kuboresha kilimo chao wazitumie. Na sisi kama wizara tunawahakikishia kwamba tuko na wao usiku na mchana, na kwamba mikakati yetu hapa ni ya kuhakikisha kwamba hali zao zinakuwa bora zaidi. Na
Shukran sana. Naam, shukran sana Profesa. Ni mada ambayo tutazidi kuipanua hata zaidi na kuiangazia hata zaidi. Tumekuwa naye Profesa Hamadi Boga kutoka Wizara ya Kilimo, mhusika mkubwa katika utafiti wa kilimo. Profesa, wengi wamekutaja sana wakisema kweli wewe ni mweledi, unafahamu vyema kazi ambayo unaifanya, na tunasema asante sana kwa kutuazima muda wako. Kwa niaba yangu Rebecca Muiruri na wote waliofaulisha kipindi hiki, Dennis akiwa ni mtayarishi mkuu, Joanna akiwa ni mwelekezi wetu, nasema asante sana kwenye nyote kwa shiriki kwa njia moja au nyingine. Tupate kauli ya siku kisha utapata taarifa zetu za KTN Prime. Jina langu ni Zubeida Koome, tukutane juma lijalo Mungu akitujalia. Kwa heri kwa sasa.
Ile serikali inafaa kuangalia ndio mkulima asaidike ni mambo kuhusu kama mbolea, madawa ya ukulima. Siku hizi imekuja mingi, hujui ni gani mzuri na ni gani mbaya. Pia upande wa mbegu, serikali iangalie mbegu zenye zinapewa wakulima. Zingine unapewa unakuta hazifanyi ama ni kitu tofauti na yenye ulikuwa unategemea.